Yeye sasa unajua anapotengeneza content yeye anataka iende. Lakini pia aangalie, lakini bado naendelea kusema unajua kuna mtu ukimzungumzia kwenye mtandao ameshazungumzwa sana, anaona mwache tu aseme. Lakini kuna mwingine hawezi kukubali. Ndio maana nikatoa mfano kwamba awe makini. Kuna mwingine ukimzungumzia ataendelea kufurahi, ataendelea kudharau, lakini mwingine hatoweza kufurahia. Kwa mfano ulivyozungumzia kwamba Khadija Kopa aliweza kupaniki, akaweza kuzungumza na maana alimpigia simu akaweza kuzungumza, lakini Khadija Kopa kama alipaniki. Ehe. Sasa vile nako ni kitu kimoja kibaya sana. Unaweza baadaye ulikuwa na uhusiano mzuri na fulani, uhusiano ule ukaja ukawa hauko sawa. Ehe. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia kwamba aangalie kipi anatakiwa kufanya kiwe sahihi na kipi ambacho mwenyewe afikirie, kwa sababu lazima ubalance story.
Yeah. Lakini pia sasa hivi mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao ndoa zinafungwa nyingi na mastaa wengi sana wanafunga ndoa, au sio? Tuliona pia ndoa ya Jux na mkewe Priscilla, tukaja kushuhudia pia mchezaji wa Yanga Aziz Ki na Hamisa Mobetto akiolewa. Katika hizi ndoa mbili ambazo zimefanyika kwa siku za hivi karibuni, ipi ni ndoa ambayo wewe ilikuvutia zaidi kuliko ndoa ya mwingine? Yaani ipi ndoa ambayo unasema hii ukiangalia ilinivutia sana?
Mimi nimevutiwa na ndoa zote. Kwa nini nimevutiwa na ndoa zote? Kwa sababu muoaji na muolewaji wote ni wakubwa. Unajua kuna umri mtu akiingia katika ndoa ni sahihi. Kwa sababu mfano tuzungumzie anaitwa Priscilla.
Eh,
Ameingia kwenye, amekubali kuolewa na Jux.
ndio,
Inawezekana hakuolewa na Jux, ameolewa na Juma.
ndio, ndio.
Umeelewa? Hamisa inawezekana anajua hajaolewa na Aziz Ki, ameolewa na nani? Ama na mazungumzo, hajaolewa na mchezaji, ameolewa na Aziz Ki.
Ameolewa na Aziz Ki. Ndio, nimekuelewa.
Sijui umenielewa. Sasa unajua kabla hujaolewa ama kabla hujaoa kuna watu wanatafakari kwamba mimi naolewa. Kwa mfano natoa mfano samani, na unaolewa na mimi siolewi na mbunge, naolewa na, sijui umenielewa, kwa sababu cheo kitakwenda kitakwisha, atabaki yule. Sasa wao walioolewa, waliooa na kuolewa wote ni wakubwa. Unajua kuna umri ukivuka tayari unakuja kutoa maamuzi ambayo yako sahihi, na kuna umri huwezi ukatoa maamuzi ambayo yako sahihi. Labda upate muongozo kutoka kwa mzazi ama mlezi.
Ndio. Kwenye ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, comment nyingi sana za mashabiki wanasema kwamba Hamisa pale kwa Azizi hajafata mapenzi bali kafata hela. Ukiangalia kwa upeo wako na ni legend kabisa, unaona ni kweli kafata hela ama ni maneno tu ya mitandaoni?
Yale ni maneno tu, maamuzi yako kwa Hamisa na maamuzi yako kwa Aziz Ki. Na mpaka wameamua nani huyu Hamisa kukubali kuolewa, katoa maamuzi yako yeye kwake yako sahihi, hakukurupuka na imani kabisa ameamua kuolewa kwa sababu ehe, umeelewa?
Ndio, ndio.
Ehe. Yaani mfano labda nitoe Hamisa ana watoto wawili na kabla ya hapo alikuwa na watu wana ushirikiano. Tena hiki kitu naomba nikizungumza ambacho kilikuwa kina kera sana. Unajua alipotoa maamuzi ya kuolewa, watu tena bado wanaendelea kuweka wale wanaume ambao walikuwa nao. Sasa afanye nini ili liwe jema? Hajaolewa walimsema, ameolewa wanakwenda kutengeneza zile picha za wanaume wengine. Si sahihi. Fike mahali wa Tanzania baadhi yetu tuelimike kupitia hili. Yani unavyoweza kukwazika wewe, elewa pia na yani kwamba kama kuna Mtanzania ambaye amefanya vile, huwa yeye akikutana na kitu kinamkwaza, basi elewa hata yule naye Hamisa ni mwanadamu anakwazika vile vile.
Kwa kauli yako inamaanisha kwamba Watanzania pia ni watu ambao wanaosukuma zaidi labda kuharibu mahusiano ya watu ama ukiwajenga mahusiano ya watu.
Kama ukiwafuata. Kama ukiwafuata. Kwa sababu mwanadamu nafikiri kabla hajafanya kitu anafikiri.
Ndio,
Ehe. Kwa hiyo ukifuata zile comment za kwenye mtandao, kuna nzuri zifuate, mbaya ziache kama zilivyo. Kwa sababu kuna watu wanaambia usiweke maisha yako kwenye mitandao. Lakini ukumbuke yule ni maarufu. Umeelewa?
ndio,
Kuna vitu ataviweka na kuna vitu hatoviweka. Atakwambia jana mimi nilifanya mapenzi na mpenzi wangu, akaviweka hadharani? Hawezi. Ama tunataraji kujenga nyumba, Tumekwenda sehemu fulani, hawezi. Lakini kuna vitu, kwa mfano kama juzi amefuturisha.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye page ya Hamisa, sababu mimi naendesha hizi program. Unajua ukitaka kumzungumza mtu lazima umfahamu.
Ndio.
Lakini mbona hajaposti? Hajaposti anafuturisha, hajaposti wamefuturu, wameposti watu wengine ambao walioitwa. Lakini yeye hajaposti.
Ndio.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo sasa ndio maana kuna mtu mwingine akifanya kitu anambia sitaki uchukue picha.
Nimekiona.
Mimi nishafanya shughuli za viongozi mbalimbali, mimi ni MC. Na ninafanya na anakwambia usichukue picha Mariam. Na mchukuaji picha usitume. Sijui umeona. Kwa hiyo kuna mtu anajua Mariam nifanya shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani, nifanye shughuli ya mtu fulani. Hakuna. Labda ile ambayo ilikuwa imewekwa dhahiri ya makamu wa rais, ndio ya mtoto wake, ndio nilifanya, ndio wame tena sio mimi, mimi sijaposti, ni watu wameposti wengine ambao waliruhusiwa, lakini hawakuposti ile event yote. Hata Hamisa juzi alivyowaita watu kufutulisha, angetaka mwenyewe kwambia jamani naomba msiposti. Lakini waache ni waposti wawe huru kwa sababu hakuna kibaya pale.
Ndio.